Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao umepewa jina la Dar es Salaam Derby ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania hapo siku ya kesho ya Novemba 2 mwaka 2024 ni mtanange ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Azam Football Club wakiwa nyumbani katika uwanja wao wa Azam Complex majira ya saa 12 kamili jioni watakuwa wakicheza dhidi ya klabu ya soka ya Yanga, ambapo mchezo huu utakuwa ni wa kuvutia sana, hususan kwa jinsi ambavyo vilabu hivi kwa sasa vimeweza kujitengeneza na kuwa na ushindani mkubwa pindi ambapo vinakutana, ambapo kuelekea katika Dar es Salaam Derby, mechi kubwa kabisa kutokea pale jijini Dar es Salaam, basi kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Yanga ndiyo vinara mpaka sasa wakiwa wamecheza michezo 8, wameshinda michezo yote 8 pasipo kupoteza mchezo wala kutoa sare yoyote. Yanga wamefunga magoli 13 huku wao hawajaruhusu bao lolote wakiwa na alama zao 24 katika nafasi ya kwanza ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Yanga wanakwenda kukutana na Azam Football Club ambao kwa sasa wamejipata mara baada ya kujitafuta kwa muda mrefu, ambapo Azam wamecheza michezo 9. Katika michezo yao 9 ambao wamecheza, wameshinda michezo 5, wakitoa sare michezo 3 na kupoteza mchezo mmoja, ambapo Azam wamefunga magoli 12 wakiwa wamefungwa magoli 3 pekee wakiwa na alama 18 katika nafasi ya 4 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na ikumbukwe kwa upande mwingine, kuelekea katika mchezo huu, mechi 21 za mwisho kukutana kati ya Yanga dhidi ya Azam Football Club, basi fahamu klabu ya soka ya Yanga wameshinda mara 11, Azam ameshinda mara 6, huku sare ikiwa ni michezo 3. Sasa kuelekea katika mchezo wa Azam Football Club na kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, klabu ya soka ya Yanga wameweza kupata pigo kubwa kwa sababu kuna nyota wao muhimu ambao watakwenda kuwakosa kwa sababu ya kuwa na majeraha na wachezaji wengine kuwa katika timu ya taifa Tanzania ambayo kwa sasa inajiandaa na mechi ya CHAN dhidi ya Sudan. Nyota wa kwanza ambaye Yanga watamkosa kwa sababu ya kuwa katika kikosi cha timu ya taifa Tanzania ni Sheikhan Khamis. Lakini fahamu wachezaji ambao kwa sasa ni majeruhi ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club ni fullback namba 2 Yao Attohoula Kouassi, fullback namba 3 Shadrack Isaka Boka, bila kusahau fullback mwingine Nickson Clement Kibabage ambaye naye pia ana majeraha. Lakini fahamu nyota mwingine ambaye Yanga anatarajia kumkosa ni kiungo wa katikati dimba la chini Khalid Aucho ambaye anaumudu kucheza eneo la kiungo namba 6. Nyota huyu sababu za kukosekana ni kwamba Khalid Aucho tunaona aliweza kupata kadi 3 za njano. Kwa hiyo kwa mujibu wa TFF na FIFA, ukipata kadi 3 za njano basi utalazimika kukosa mchezo unaofuatia. Kwa hiyo alipata kadi za 3 za njano katika michezo tofauti tofauti. Kwa hiyo ndio hivyo, Khalid Aucho naye pia anatarajia kukosekana katika eneo la kiungo mkabaji pale chini. Sasa tunakuacha na swali, kutokana na Khalid Aucho kukosekana eneo la kiungo namba 6, je, aanze Jonas Gerald Mkude ama aanze mchezaji anayofahamika kwa jina la Salumu Abubakar Sure Boy? Toa maoni katika comment, kiungo gani ambaye atastahili kuanza eneo la dimba la chini, yani kiungo mkabaji, kuelekea katika mchezo wa Yanga dhidi ya Azam Football Club.